Mnajiuliza kwamba nini ambacho kilitokea mpaka Yanga kukosa kupata pointi 3 kwa Mkapa? Basi nikwambie kuna jamaa anaitwa, zamani alikuwa anaitwa Mr. Mpili, lakini kwa baada ya kuwa mtu mzima akamwita MZEE Mpili. Huyu bwana alipewa majukumu mazito bana. Huyu aliambiwa ukiingia tu hakikisha unaingia choo cha kiume, lakini bila kusoma akajikita na anaingia choo cha kike. Angalia hapo kwanza, anatafuta choo, kakosea, anatoka. Mr. Mpili. Sasa subiri sasa action yao iliyokuja kutokea. Mr. Mpili au MZEE Mpili kama wengi wanavyomwita, akatoka kutafuta choo. Sasa angalia, akajikuta anaingia choo cha kike baada ya kuingia choo cha kiume. Hapo ndipo tatizo lilipotokea. Angalia, huyo.
Ah, MZEE Mpili kaingia choo cha wanawake. Ah, MZEE Mpili. Ah, MZEE Mpili huyo. Oya, MZEE Mpili kaingia choo cha wanawake. Hebu ngoja kwanza tusubiri hapa. MZEE Mpili huyo. Subirini tu. Jamani, MZEE Mpili sasa hivi anatoka hapo, kaingia choo cha wanawake hapo. Ukisikia mtu kaingia choo cha kike ndo MZEE Mpili sasa. Kaa hapo hapo utaona. MZEE Mpili kaingia choo cha wanawake, MZEE Mpili. Ehe. Hicho kinachotoka ni choo cha wanaume sasa. Wanaume hao wanatoka. Sasa subiri dakika chache hapo. Tutashuhudia MZEE Mpili na akitoka choo cha wanawake. Ah, MZEE Mpili huyo. Huyo MZEE Mpili huyo. Umemwona eh? Katoka kwenye choo cha wanawake huyo MZEE Mpili huyo.